Mungu awabariki. Mchukue nafasi zenu muweze kukaa. Mgeukie tu aliye karibu na wewe, mwambie leo ni siku ya baraka. Umejipanga kubarikiwa? Amejipanga kubarikiwa? Haleluya. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Wageni wote karibuni. Hapa ni Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Msabaha. Karibuni katika ibada yetu hii. Hii ni ibada tunaita ni ibada ya pili. Ibada ya kwanza ilikuwa ni ya vijana. Yes. Na tuko kwenye ibada ya pili, ibada ya watu wote. Kwa hivyo karibu katika ibada ya siku ya leo na utabarikiwa katika jina la Yesu. Na makanisa yetu iko hapa, Mishomoroni iko hapa, Freetown iko hapa, na Takaye naamini iko hapa, Dahaleni naamini wako hapa. So leo ni siku nzuri, naomba tumpigie Yesu makofi mazuri. Na wageni wote ambao mumesema leo tutaenda Back to Holiness Msabaha kufanya ibada na wapendwa pale, naomba tu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wageni wote ambao wako hapa. Amen. Haleluya. Ninaamini leo ni siku nzuri na ni siku ya ajabu ambapo kila mmoja atabarikiwa. Ni wewe tu uandae moyo wako ili Bwana Yesu anapoanza kutembea na kuhudumia watu aanze kwako. Amen. Haleluya. Tumpigie tena Yesu makofi mazuri. Tangu siku ya Friday tulivyokuwa hapa, Mungu wa upendo ameendelea kuwahudumia watu wote ambao walikuwa wanapatikana kwenye hizo ibada tangu Friday kwa mkesha, jana hapa kwa mafundisho. Tulimuona Mungu, hakika tulimuona Mungu. Na leo ikiwa ni siku ambayo tunaagana na wapendwa wetu wanarudi kule sehemu ambazo wametoka. Ninajua ni siku ya ajabu sana. Leo ni siku ya baraka ambapo kila mmoja atapokea kwa kiwango kikubwa. Haleluya. Amen. Nataka nilete neno la Mungu asubuhi ya leo ili likusaidie hata unapotoka mahali hapa, kuwe kuna kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tufungue Biblia zetu kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 6. Kama umefika hapo unaweza ukasema amen. So, tutasoma Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8, alafu turuke tusome mstari wa 13 hadi 17. Naamini kila mmoja amefika hapo, na labda nafikiri pia hiyo screen inakusaidia kusoma. Amen. Naomba tusome pamoja. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ruka mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Sasa unapoangalia mstari wa 14, hiyo part A hapo. Lakini unapoangalia alafu unganisha na mstari wa 8, So mstari wa neno anasema Nuhu akapata neema. Neema, kupendelewa, neema. Nuhu akapata neema. Nataka uangalie hapo. Nataka uangalie hapo sasa. Nuhu akapata neema. Tunapoongea habari ya neema ni kupendelewa tu, ni kama ambaye haustahili, lakini umefanywa kustahili kwa sababu ya hiyo neema. Una makosa, unastahili kufungwa jela, lakini mahakama inasema tumwachilie tu. So hiyo ni neema. Sasa nataka uangalie hivi. Neema. Lakini hiyo neema pamoja na kwamba ni neema, Nuhu akapata neema kwa Mungu. Lakini mstari wa 14 unasema jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Sasa angalia hapa, ndio watu wanakosea, kwa sababu Mungu ni wa neema. Watu wana relax wakisubiria hiyo neema ifanye kazi, lakini kuna kitu ambacho Mungu bado anasubiria ufanye ili hiyo neema yake ianze kufanya kazi katika maisha yako. Ni kweli ni wa neema, ninakuokoa tu kwa sababu ya neema yangu, lakini usirelax, there's something you have to do ili neema yangu iweze kukutosha, kukutosheleza. Sasa anaambiwa jitengenezee. Sasa unaona neema hiyo, lakini wewe mwenyewe jitengenezee, halafu nipe nafasi mimi niachilie neema yangu katika maisha yako. Jitengenezee safina ya mti wa mvinje. Tengeneza nyumba, vyumba uka ifunike kwa lami ndani na nje. 15 nasemaje? Mstari wa 15 unasema hivi ndivyo utakavyoifanya: dhiraa 300 urefu wa safina, dhiraa 50 upana wake, na dhiraa 30 kwenda juu. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukaitie milango ya safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. 17 inasemaje? Tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumpigie tena Yesu makofi mazuri. Nataka nipeane kichwa cha ujumbe kwa sababu hivyo ndivyo nimepewa. Sasa sijakuwa na muda wa labda nikipambe sana, lakini hivyo nimepewa na nakipeana hivyo hivyo, ya kwamba jitengenezee wokovu mgumu. Wokovu mgumu. Ningeweza kutafuta maneno mazuri ya kukupatia, lakini vile nimepewa tu nataka nipeane hivyo hivyo. Jitengenezee wokovu mgumu, wokovu ngangari. Usiwe na wokovu sopsop, usiwe na wokovu wa ukawaida ukawaida. Haleluya. Ni kweli umepewa neema, ungestahili kwenda jehanamu, lakini Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini kuna nafasi ya kutengeneza, ya kujenga safina. Haleluya. Sasa mahali tumesoma, huyu ni Nuhu. Kipindi kile dunia ilikuwa imejaa maovu, dunia nzima ilikuwa imejaa maovu. Kwa sababu gani ilikuwa imejaa maovu? Ni kwa sababu malaika waasi walitoka mbinguni wakaja duniani na wakaona hao binti za wanadamu ni wazuri, na malaika hao waasi wakaamua kuoa wanawake.
Sasa malaika mmoja mwasi alikuwa na uwezo wa kuwa na wanawake wengi na hawange complain. Na wale watoto waliozaliwa, sasa nataka kuangalia hapa, malaika mwasi na mwanadamu mwasi walikutana wakazaa watoto. Na wale watoto Biblia inasema waliitwa Wanefili. Hawa ni watu walikuwa wanapenda sifa. Sasa ukisoma Biblia inasema walikuwa ni watu wanapenda sifa, walikuwa ni watu ambao mawazo yao ni kufanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye anayestahili kusifiwa, hashare utukufu na mwanadamu. Mipango yao hawa Wanefili walikuwa ni werevu, walikuwa ni majitu, magiant kina Goliath, walikuwa akili zao wanawaza tu maovu kila wakati. Mungu akaangalia na akasema mwisho wa kila mwanadamu umefika. Lakini katikati hivyo ya dunia hiyo kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Alikuwa na familia yake nzuri. Pamoja na kwamba duniani kumejaa maovu, pamoja na kwamba duniani kumejaa maasi mengi, lakini Nuhu bado alisimama na wokovu. Alisimama kumtegemea Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akampa neema Nuhu. Sasa nataka uangalie hapa. Neema haikuwa neema tu, lakini kuna kitu ambacho Nuhu alifanya, ndiyo hiyo neema ikamshukia. Mbona watu wengine, kwani Mungu ana upendeleo? Kwani Mungu ana ubaguzi? Mungu hana upendeleo, Mungu anawapenda wote. Lakini mbona wengine wote Mungu amekusudia kuwaangamiza kwa sababu ya maovu yao, lakini Nuhu anapata kibali? Ni kwa sababu katikati ya hao waovu kulipatikana anayetenda mema. Katikati ya hao wanaofanya maasi, bado Nuhu alikuwa ametulia na bado alikuwa hajajichanganya. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia Nuhu, ujitengenezee safina. Hii safina, pamoja kama mimi ni Mungu wa miujiza, sitakutengenezea, utanichukulia kawaida sana. Tengeneza mwenyewe, lakini nitakupatia plani jinsi ya kuijenga. Katika kujenga, kwa sababu miti ndio iko karibu na wewe, hakikisha unatafuta miti ya mvunje. Mti wa mvunje ni miti ambayo ni migumu sana. Ni miti ambayo ni migumu sana, miti ya mvunje. Tumia mti ya mvunje kwa kujengea hilo safina. Usijenge na miti ya kawaida. Mimi ndimi ambaye niliumba miti yote, so najua ni mti upi ambao ukiutumia safina itakuwa vizuri. Inaweza kustahimili hata wakati gharika itakapokuja. Tumia mti ya mvunje, alafu utumie na lami, upake ndani na nje, kwa sababu hii lami ni waterproof. Maji yatakuwa mengi juu ya dunia yote, lakini utakapoijenga hiyo safina, paka lami ndani na nje, maji haitaingia. Halafu hakikisha kwamba unaitengeneza na dari tatu, yani iwe na ghorofa. Floor ya kwanza, floor ya pili na floor ya tatu. Hakikisha uweke na madirisha, tena naambiwa kiasi cha mkono mmoja, ili kwamba mtakapokuwa hapo ndani kwa muda, wakati mimi nikishughulikia wanadamu huku nje, hapo ndani msisuffocate, hewa iwe inapenya vizuri. Kwa hivyo fuatilia hii plan ambayo Nuhu ninakupatia. So Nuhu akajenga na akamaliza. Sasa watu hapa ndipo ambapo huwa wanakosea. Wanahubiri wanasema eti baada ya Nuhu kujenga safina, Nuhu alienda na akaanza kuambia watu, njoni tuingie, wakamcheka. Njoni, njoni tuingie, njoni. Nuhu alijenga yeye na watoto wake watatu na wakaza wanawe na mke wake, familia yake na watoto wake. Yaani hiyo familia ya ndiyo ambayo ilijenga. Haleluya. Ndiyo ambayo ilijenga safina. Na Mungu alikusudia hiyo familia. Hiyo familia, Mungu alikusudia hiyo familia ndio iweze kuingia ndani ya safina. So watu wanasema Nuhu alipomaliza kujenga akaita watu. Watu wakamwambia, mvua ikinyesha tutapika mihogo. Hizo ni translation tu fulani tunaongea ili uelewe vizuri. Lakini sikilize, nisikilize. Nisikilize. Mungu amekusudia kutuokoa sote dunia mzima.
Lakini kwamba kwa sababu huo ni mpango wa Mungu, hata nisikilize, nikupatie hii. Tuseme Mungu amekusudia 3 billion watu wa urithi ufalme wa mbinguni, lakini wale ambao watakuweko tayari wawe ni 1 billion. Mungu hatasema ni aibu, wacha niongeze bilioni 1. No. Mungu hatasema eti kwa sababu hao ambao wameshikilia utakatifu ni bilioni 1, wacha niangalie tu nichukue bilioni nyingine ya pili, mataifa ambao hawajakubali kuokoka niwaingize angalau wawe wengi wengi. No. Nimepanga bilioni 3 wa urithi ufalme wa mbinguni, lakini kwa sababu walio tayari ni 1,000 wataingia hao hao. Walio tayari ni watu milioni 1 wataingia hao hao. So nisikizeni niwaambie kanisa, hapa ndio watu wanakosea kuhusu tunapoongelea habari ya kuhusu neema. Pamoja kwamba ni neema ya Mungu ambayo ndio inakushukia inakusaidia, lakini bado kuna kitu cha kufanya kuiruhusu hiyo neema ije katika maisha yako. Kuna vitu ukifanya unaruhusu hiyo neema ya Mungu ije katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba Mariamu mama yake Yesu alipata neema kwa Bwana, lakini ukiangalia hiyo neema ambayo aliipata kwa Bwana ni kwa sababu alijitunza usichana wake. Biblia inasema alikuwa hajaonana na mwanaume. Haleluya. Alichumbiwa, lakini alikuwa amejitunza na amejiheshimu sana. So ina maana kwa sababu iliandikwa katika Bethlehemu, Bethlehemu wewe si mji mdogo, wewe ni mji mkubwa sana. So katika mji wa Bethlehemu huyu Mariamu akapata neema. Neema hii haikumtokea kwa sababu ilitokea. Hapana, ni kwa sababu kiwango chake cha kujitunza na kujiheshimu na kumwishia Mungu kilikuwa juu kuliko wengine, ndio neema ikamshukia yeye. Haleluya. So neema ya Mungu haitakushukia Mangweni. Neema ya Mungu haitakushukia club. Neema ya Mungu haitakushukia ukiwa unafanya maovu. Neema ya Mungu itakushukia ukiwa umepatikana magotini kwa Bwana na ukimtafuta Mungu kwa bidii. Ndiyo. Neema ya Mungu itakukuta hapa hapa. Neema ya Mungu itakutokea hapa. Neema haitakutokea kule nje, itakutokea ukiwa ndani ya Kingdom of God. Ndani ya ufalme wa Mungu, hapo ndipo neema ya Mungu inaposhukia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nakuleta mahali hapa ya kwamba bado kuna kitu nafaa ufanye, pamoja kwamba ni bure. Ukisikia, nisikilize, hata ukisikia kwamba serikali imeamua kupeana msaada bure, your availability kwenye hilo eneo litaamua ya kwamba serikali iweze kukupatia nini huo msaada. Amen. Haleluya. Njooni saa 2 asubuhi kwa chief office, mtakuwa mnagawanyiwa maharage na mchele. Serikali imeamua kupeana hivyo, lakini your absence itasababisha serikali, pamoja kwamba chakula ni kingi, haitakufuata nyumbani kwako. Ni uende kwenye hiyo ofisi ya chief. Tena ukienda hapo lazima ubebe kitambulisho chako. Kuna wengine wanaishi Kenya kinyume cha utaratibu. Serikali ya Kenya haitambui kwamba wewe ni Muganda uko hapa. Serikali ya Kenya haitambui wewe ni Mtanzania na uko hapa. Kuna utaratibu na kuna temporary passport ambayo unaipewa ya kuzunguka katika East Africa. So ukiwa hapa lazima tukutambue, na kama umekubali kuishi hapa lazima utafute kitambulisho cha Kenya ili uishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Yesu akasema katika Yohana 17, siuombei ulimwengu wote, kwa sababu hata ingawa nilikuja kufa kwa ajili ya wanadamu wote, lakini mimi siuombei ulimwengu wote, ninawaombea wale ulionipatia. Ninawaombea peke yao wale ulionipatia, ya kwamba hata mmoja asipotee. Maombi ya Kristo ni kwa ajili ya wote ambao wako hapa kanisani, wote ambao wako ndani ya ufalme.
Hata kama leo uko hapa bado kuna dhambi una struggle kuiacha, maombi ya Kristo ni kwa ajili ya maisha yako. Anatamani kuimarike kila wakati, anatamani kuinuke kila wakati, anatamani upande kiwango kila wakati. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo bado kuna kitu inafaa ufanye kwa ajili ya hiyo neema ije kwako. Kwa hivyo siku ya leo kile ambacho nataka niwaambie kanisa, uwe na wokovu mgumu, wokovu ngangari. Jenga wokovu wako na vitu vya thamani, vitu ambavyo hata dhoruba inapoinuka bado vikipiga umesimama hivyo hivyo. Usiwe na wokovu wa kawaida, usiwe na wokovu wa kawaida. Usijenge wokovu wako na YouTube, usijenge wokovu wako na WhatsApp, usijenge wokovu wako na TikTok. Wengine nasema siendi kanisani, naangalia tu kwa Facebook. Ndio usearch Pastor Samson Jeffa live kwa Facebook, kuna vitu vingi utaviona hapo, unaweza kosa kufika huko. Umekusudia kabisa na nataka nione Pastor Samson Jeffa live. So kule kuscroll ndio upate live kwa Jeffa, kuna vitu utakutana navyo hapa. Kumbe kuna hii hali. Uangalie kulia na kushoto, hakuna nyuma, uende kwenye ukuta ili uvione peke yako, maana kufika hali ngumu. Alafu nikumbuke leo ni Jumapili, wacha niende huko niangalie kama nitapata mahubiri kidogo. Wokovu wako ujenge na vitu vya thamani. Pata mzazi wa kiroho ambaye anatembea katika njia za kiungu, akuongoze jinsi ya kumwishia Kristo maisha yako, na akikukemea tulia hapo. Ukiambiwa umekosea tulia hapo, ukikemewa tulia hapo. Wengine wanapokemewa wanabadilisha kanisa. Nisikilize, ziko njia ambazo unaweza ukazitumia kwa kubadilisha kanisa na mbingu ikasema umefanya uamuzi mzuri. Na kuna baadhi ya mambo ukiyafanya kwa kubadilisha kanisa umekosea, mbingu inasema umefanya dhambi, unahesabiwa kuwa na dhambi. Hatua ya kwanza ambayo inafaa uitumie ili kubadilisha kanisa, madhabahu ile ambayo unaenda kulitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Kama kuna mizaha na kuna michezo na kuna ukawaida, watu hawako serious kwa kumtafuta Mungu, toka hapo. Tafuta madhabahu nyingine ambayo iko serious, wanaamini habari za utakatifu. Kama ni dhambi ni dhambi, dhambi ikifanywa na maskini ni dhambi, ikifanywa na tajiri bado inaitwa dhambi. Ukipata hapo, nisikilize, kimbilia hapo na utulie, utapata uhai wa maisha yako ya kiroho. Jambo ambalo ukifanya utakuwa umekosea, umefanya usherati, umefanya dhambi, umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, halafu unakemewa, unaambiwa hapana, umefanya makosa. Mimi ambaye natoa michango mikubwa mikubwa kanisani, mimi ambaye natoa tithe kubwa kanisani, nani mwenye kampuni kama sio mimi peke yangu? Nani ambaye anatoa tithe 100,000 kila mwezi kama sio peke yangu? Lakini uzinzi ni uzinzi, dhambi ni dhambi. Kama umekosea, umekosea, acha na acha. Haleluya! Jenga Ukristo wako na vitu vigumu vigumu. Jenga Ukristo wako na vitu vizito vizito. Pigia Yesu makofi mazuri. Rafiki zako, marafiki ulio nao wanaweza kutumika kukusababisha uwe na Ukristo ngangari. Ndio marafiki ulio nao wanaweza kupromote ukawa na Ukristo ambao utakuwa ngangari. Kuna watu wameokoka wana miezi miwili kanisani, lakini unashangaa tu Ukristo wao unakomaa haraka haraka. Jambo la kwanza ni nini? Marafiki waliomzunguka. Marafiki waliomzunguka. Yule ni mwimbaji na ni mwimbaji serious, si mwimbaji wa sauti. Unajua kuna mwimbaji wale wa sauti. We give you all the glory. Hata wengine hawajui hiyo, wanafahamu hiyo flow tu. We give you the glory. We are shall you. Ni lugha gani hii? Yanafuata tu hiyo flow tu hapo, hajui ni nini kinaendelea, lakini ukimkuta katika njia zingine vichochoroni anafanya vituko. Lakini kuna umezungukwa na waimbaji wa maombi, waimbaji wa utakatifu, waimbaji ndio ni marafiki zako. Ukikutana na wao ni worship, ukikutana na wao ni praise, ukikutana na wao wanaongea habari za madhabahu kila wakati. Natamani nipatikane kanisani, kwani leo kuna ibada. Ndio hana kazi, anakuja.
Kanisani, hata kama kanisani kuko safi, heri aketi hapa mpaka asinzie alale weponi mwa Bwana, kuliko kwenda kucheza draft, kuliko kwenda kuangalia Arsenal na Manchester. Si dhambi kuangalia Manchester na Arsenal. Naongea habari ya marafiki waliokuzunguka. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nuhu akajenga safina na aliambiwa kutakuja gharika. Kulikuwa kujawahi kuwa na gharika. Kulikuwa kujawahi kuwa na gharika ya kwanza, ndio Nuhu aseme si kulikuwepo na gharika ya kwanza, wacha nitii. Nuhu aliamua kutii, aliamua kumwamini Mungu na akajenga, hajui ni kitu gani kitakachokuja. Kuna watu unapoambiwa acha hiyo tabia kwa sababu ukifanya hivyo utapata hivyo, anasema mpaka nione ama mpaka nikaribie. Hiyo ni akili ya wanadamu. Yaani umepita mahali umesikia kuna harufu ya mfundo, badala upita uende sema hapa pananuka vibaya, anasimama mwanzo angalia. Mpaka aone ndio aondoke. Mpaka aone ndio. Usifanye hivi, madhara yake ni haya. Anasema anatumia akili kwenye hilo eneo. Si mimi natumia akili. Mara amekamatwa, halafu eti anamuita Yesu na majina yote mazuri. Majina yote umeshikwa tayari, tunasema majina. Uliambiwa kitambo usiende kwenye hilo eneo. Nisikizeni waambie kanisa, kuna eneo unaweza ukafika kwa sababu ya ignorant. Uliambiwa usipitie hapo, ukapitia hapo na ukanaswa. Hasa umejua kweli kwamba kumbe niliambiwa ni kweli, usoko hapo. Unaweza ukaomba na ukamuita Yesu na akakusikia na akawa hataitikia. Kwa sababu gani? Wengine wanasema Baba, ninajua, nimejua kweli ukisema umesema. Ukiongea huwezi ongea uongo. Tayari umeshuka kwenye mtego wa mguu, huwezi kutembea. Nimejua neno lako ni amina na ni hakika. Taja yote, lakini kula jeuri yako. Haleluya. So Nuhu alipomaliza kujenga, wakaambiwa waingie, wakafuata utaratibu na wakaingia. Mvua ilinyesha, gharika ikakuja na ikapiga hilo safina, lakini likaelea. Wengine wanaangamia. Unajua ni kwa nini Mungu ndiye alifunga mlango? Ni kwa sababu Mungu alipoona waliolijenga wameingia wote, akachukua funguo. I'm telling you, kuna watu wangeliingia na hawakujenga. Musa na manake kuna watu walijua kuogelea hii paka karibu na safina. Ankoli hapo chini. Nuhu yuko upstairs anaangalia tu ghorofa ya tatu. Ankoli, wewe kweli wewe nabii wa Bwana. Kile ambacho ulisema ndio hiki sasa. Nimejua. Nifungulie. Kwa sababu ya kilio na machozi waliokuwa nalia walioko chini, Nuhu angefungua mlango. Aha, huruma ingekuja. Watoto vibarubaru angeangalia sema, wacha nitende mema. Waliogelea mpaka kwenye mlango. Wanamwambia fungua, akasema funguo amechukua mwenyewe. Ankoli fungua. Jomba jomba mpaka zi. Jomba jomba. Mpaka kaja kunywa maji, jomba jomba. Mbona ndio kabisa huyo mtu amekufa. Huyo mtu hayuko hai. Mara mwingine help me, please help me. Na unajua hilo ni safina, hilo ni safina halikuwa na sukani. Halikuwa na sukani kama nataka lile. Mungu aliliongoza mwenyewe. Mahali kuna mti mkubwa uko chini, Mungu analikwepesha mwenyewe. Nisikilize, katika ulimwengu huu, dunia hii ya leo ni sawasawa na kipindi kile cha Nuhu. Dunia imejaa maovu mengi sana, lakini katikati ya maovu yote bado unaweza ukaishi maisha mazuri. Katikati ya yote inayoendelea bado unaweza ukaishi maisha mazuri, bado unaweza ukafanikiwa. Disconnect hiyo line ya maspika huko yote isifanye kazi. Na hiyo Unaweza ukaishi maisha mazuri. Haleluya. Pamoja na kwamba duniani kuna magonjwa kila aina, kuna shida zote.